Ikiwa zimepita wiki mbili tangu msanii wa muziki wa Bongo Flava Raymond almaarufu kama Rayvanny kuachana na lebo ya WCB, ameonekana viunga vya BASATA pamoja na aliyekuwa bosi wake Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Ikumbukwe tu Julai 12 mwaka 2022, Rayvanny kupitia kurasa yake wa Instagram alitangaza kuachana na lebo hiyo na badala yake atakuwa kwenye lebo yake ya Next Level Music aliyoanzisha Machi mwaka 2021, huku akieleza ni mafanikio ya kukua kwa mtoto. Pamoja na kuaga huko, Mwananchi ilishuhudia jana Jumatano Julai tarehe 27 mwaka 2022 kukiwa na kikao kizito kilichokuwa kikiendelea ofisi za baraza hilo kikimhusisha msanii huyo na bosi wake Diamond Platnumz. Mwananchi iliyofika kwenye ofisi hizo saa 7 mchana iliwakuta walinzi wawili wa Diamond Platnumz wakiwa katika chumba cha mapokezi wamekaa kwenye viti na walikuwa wamevaa suti nyeusi, mashati meupe na miwani. Hata hivyo, ilipofika saa 10 alionekana msanii Rayvanny alikuwa amevalia sweta jeusi akiwa anapita katika korido za ofisi hiyo, akiingia na kutoka kwenye vyumba tofauti tofauti vya ofisi, akiwa ameongozana na watu wasiopungua wanne. Baada ya muda mfupi, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana na baadhi ya maafisa wa BASATA walionekana wakiwa na vikao vya nje, hali ilionyesha kuwa kulikuwa na jambo zito lililoendelea ndani ya kikao hicho. Hata hivyo, Diamond Platnumz katika kipindi chote hicho alikuwa ndani ya ofisi ya katibu wa BASATA, na ilipofika saa 11 jioni meneja wake Sallam SK alitoka nje na kusimama kwa dakika kadhaa barazani. Kisha alielekea chumba alichokuwepo Rayvanny, na haikupita muda mrefu katibu wa BASATA alitoka nje naye, ambapo aliwafuata waandishi wa habari wa Wananchi na kuwalalamikia kuwa nani kawaruhusu kuja kurekodi tukio hilo na kamera, kwa kuwa kulikuwa na kikao cha ndani na wasingependa kiripotiwe kokote pale. Ulikuwa na mimi Lil Drizz, endelea kusubscribe katika channel yetu Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.